Another episode of
Full fact.
podcast. Leo nawaambia hivi manze, the T is T in.
Leo ni kunoma.
Eh? Welcome the youngest CEO in Machakos.
Influencer mwenyewe.
Influencer mwenyewe.
Mentor, mentor.
Hmm? Anatumalizia magirlfriends huku na tu gifts man. No, mapresha imekuwa mingi.
Ametuongeza pressure hii Machakos.
Hadi kidogo hivi nimwambie "Bro manze, waache hizo manze. Unafanya nionekane bare minimum."
Sahii nataka unakaa like kukuwa smart.
Very, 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 very manze.
Anytime Alfanny anaweza tokea from nowhere na ka gift manzi.
So, young brother, welcome to Tribe 18.
Thank you so much, my G.
Yes.
Na umenitafuta.
Tumekutafuta. Huyu kijana ako busy manze, kijana hapatikani.
Eh? Basi ni mimi hapa nimekuja. Hapajaribika jambo.
Hapajaharibika jambo.
We are glad to have you.
Waswahili.
Ayo acha.
Waswahili manze.
Eh?
Palipo, wanasemanga palipo wazee hapaharibiki jambo. Na si unaona wewe ndio uko na mandevu, wewe ndo mzee.
Na pakosi mawaidha.
Haiwezi haribika
Wewe ndo youngster hapa.
I'm the youngest CEO, ushasema.
jambo huku.
Sana kwaje mzee?
Like mzee kwa squad, youngest CEO.
Oh, kwa squad.
Hey. Manze, so we are going to dive into your grind manze.
Eh.
Tunataka ulituambie, utupe tu ka story ka growth yako venye ume come up as one of the, by the way, I look up to you. I look up to you
Asante.
Ndo mentor.
as kijana mwenye amejituma, kijana mwenye yani tu mambo yake tu, anajua kufanya mambo yake tu na hapendi mambo mingi.
Na kwangi na mambo mingi. By the way, huwezi mpata na masaga most, hakunanga chaos.
Bas hizo achia hao the other CEOs.
Wale wengine hataki kuwataja.
Kwa hivyo sijachoma itamu.
Ah, hii town haijachoma. Though mi najua venye umechoma.
Hujachoma. Unless umechoma na hatujui.
Ah, aya.
Mi naweza kuwa najua mahali umechoma.
Ah, mkanche wacha, wacha.
Lakini wengine
So kuna pale amechoma ni venye
Eh.
hawajui.
hatujui.
Ah, hajachoma, ako clean mbaya
Eh.
Oh.
sana. Sasa naomba tu tuambie venye ulianza passion yako ya industry ilianzaje? Yeah. Na introduce kwa majina, waambie wewe ndo nani?
Ah, okay. Kwa wale mnijui, naitwa Alfanny Omar, hizo ndo majina za IG. Watoto wananiitaga Alfanny.
Ah, fine.
Fine.
I'm a photographer, ama nasemaga watu wanasema mimi ni Moya David.
Si Moya David. Wewe ndo Moya David wa macha saa hii.
Wewe ndo Maya David wa Machakos.
Ama CEO tuseme in general. I have several brands which nilianzisha, mimi nilianzisha. Tuko na moja inaitwa ile watu wanajua sana ni photography, inaitwa Alfanigraphy. Tuko na ya kuuza maua, hiyo ni ya gifting, inaitwa Gifts and More.
Yes.
Tuko na page inaitwa Discover Machakos and Love Machakos, hiyo inakuonyeshana ma hidden gems and stuff.
Yeah.
And then ile iko kwa roho yangu kabisa ni my organization. Hiyo ndio ilifanya nikakuwa CEO.
Yeah.
CEO.
That's the first brand ama the first organization reform. We normally do charity, inaitwa Alfanny Riches CBO.
CEO.
Wow.
So I think sasa ni mwaka wa 6 doing charity.
Hey.
Since then.
Yes.
Wow.
Hey, wow.
Hiyo ndio ilifanya nikaitwa young CEO.
Young CEO.
But nazeeka, I swear.
So the name Young CEO ilianzia hapo.
Ilianzia hapo kwa organization 20 officially, mali
That was back in 20.
6 years, 2019.
nakumbuka tulienda tukapatiwa certificate.
Certificate.
Nimesema aje? Utakata.
Certificate. Perfect.
Ngoja, ngoja.
Perfect.
Situora.
We. Ma tulienda kupatiwa certificate of registration, it was 2019, but tulianzia 2018.
No.
So 2018 is when people started calling me young CEO because of the organization.
Okay. Of the region.
Yeah.
Wow.
So lazima ukuwe like na cert kutoka kwa gava.
Yeah. Hiyo ni lazima.
Doing charity si lazima, but if you want to go the right way for being to have an organization to get sponsors.
But the organization itself.
Unajua hata watu wengi siku hizi wanaibia watu wakisema ni charity. Una get?
Ni charity.
So na ukitaka
Unafungua charity tunairun siku kadhaa kadhaa.
Yeah.
kupata donors, huwezi pata donors hivi, lazima ukuwe registered by the government, uone kweli this is a certified CBO. Yangu ni CBO, community based organization.
Yeah.
Yes, and I'm a very humble guy, very much, very much single.
Very humble indeed. Kweli?
Nimesikia tukianza conversation nataka mnasema nawachukulia wasichana wengi.
Sawa. Okay, story ni yako, si yetu.
Ati sorry pia. Cultures kwa kusikia mimi kuinje.
Unajua anaweza kuwa ako single hapa lakini pale nje.
Ah ah.
Story ni yake, si yetu. Nyamaza.
Kwani mko na story huko na sijui? Okay.
Story ni yako.
So like uko at a CEO at how old?
So
Like sahi 20.
20 20. Nilianza ndio maana watu waliniita CEO.
Wow.
Youngest CEO.
Yeah.
Yeah, I also started referring you to Youngest CEO. The first time tuliendanga kwa charity event, I guess ilikuwa somewhere kwa hii nini, hapa juu ya Katoloni somewhere there, kuna hii, yeah, rescue fence.
Rescue Center. Ulikuwa?
With kina Kendi, with kina Bidi.
Yeah.
Tumetoka mbali. Unataka kusema?
Ulikuwa event?
Aya,
Wow, hiyo ilikuwa lini?
Ai, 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 ai.
tumeenda kwa charity events mbili zenye nimekuwa ukikua yako. Hiyo Richard tumekuwa mbili.
Mbili.
Yeah. Kuna ile ingine tulienda hapa Sweet Waters kwa that yeah.
Yes, hapo hivyo inaitwa hiyo?
Hiyo hiyo tu. So elevator child.
Elevator Child, Elevator Child. Ah, hiyo iko hapa kwa roho yangu hiyo.
Yeah, elevator child. Yeah. Sasa mi nimeenda hizo mbili na wewe.
Nice.
That's when I started to know, oh, so this man, nikajua, okay. So you can be very young and still do very extraordinary things. Very extraordinary.
Ni vile wewe unakuanga umelalia tu akili.
Hakuna kitu nafaa kusema inakushinda, ni unless wewe hutaki kushinda. Hivyo ndio kitu mimi nilijiambia. If you want something, you go for it.
Okay.
You push for it, you work for it.
Na mimi naweza ambia watu kama vijana kama sisi saa hii. Saa hii
Young people outside there
naweza waambia mfanye kila kitu kile unafikiria unaweza fanya at in your early 20s ama in your 20s. Una get, make a lot of mistakes because hapo ndo tuna grow.
and correct them
That's how you learn.
Una get? That's why I'll try this today. If it fails, I try another thing. If it fails, another thing.
tomorrow.
Unaenda ingine.
Kwa hizo zote moja itajipa.
Yeah, sure.
Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, anything I normally try, hiyo jipa.
Inajipa.
Nilianza organization, imejipa alhamdulillah.
Ikajipa.
Photography inaendelea.
Imejipa. Ah, jaendelea. Huyu kijana anataka kushoot gamba na huyu ati
By the way niliona ako huko kwa hata mimi sijaingia by
Inaendelea.
mranga huko tu
the way huko, lakini nilimuona
Eh?
anakaanga na gamba na ni kama ni bestie.
ako huko.
Mambo ya God. Useme kama ni wewe.
Ajua bestie bestie.
Wewe.
Anakaanga ni kama ni bestie.
Sitaki kuona Subaru umeingia hapa. So ndio nasema kitu yote unataka itajipa. You just work towards it, you put your effort.
Go for it.
Alafu uone mambo ya God venye itajipa.
Itawak. Okay. So when did you realize that you have a passion in photography? Or how did you start your journey in photography?
My journey in photography, unajua back then immediately tukiwa high school.
Ama ulianza tu kiholela holela tu.
Tukiwa high school ndio mambo ya photoshoot sasa ilikuwa inaanza.
Yeah, ilikuwa
After holiday
Aha.
imechacha.
hivi tu hivi. Ai, ni ma photoshoot za street.
Na wengine wanaenda hike, wanaenda kupigia huko.
Watu wanaenda hike, yani kila mahali ilikuwa unaona sasa hivi kila mtu ni TikTok huko parking, kila mtu ana shoot content ya TikTok.
Yeah.
Hiyo time holiday
Back then ilikuwa ni
Ilikuwa photoshoot.
ilikuwa ni ma photoshoot. Alafu kuna pose zingine kali siwezi onyesha.
so
Hadi ukiitishwa picha unatuma ile
Yo.
background.
ya shule. Kuna ile moja ulienda shule.
Lazima.
So passion yangu ya photography ilianzia hapo. So I was like, hey, kitu ni interesting, you know? I want to be behind the camera, you know? I want to create some magic. Una get?
Yeah.
So after high school tumemaliza, nikaingia college. College hapo sasa ndio hiyo passion ili grow zaidi because nilikuwa kwa college ya Germans, sponsored by Germans.
Germans, uh-huh.
So they walikuwa wanataka reports.
Hey, jamani.
Unajua kwa majuu. So wanataka reports.
Nataka report. Waendelee kusponsor.
Kila they see your progress.
Yeah.
Wow.
Alafu si unajua wanataka picha quality quality.
Uh-huh. So you had
So kama no, kamera ilikuwa ni ya shule, so facilitator kauliza nani ako na idea ya kutumia kamera? Tumpatie kamera. I was like,
mimi na sasa hiyo uko na idea.
Nitatiani.
sina idea.
Confidence.
Nilikuwa natumia auto.
Confidence.
Confidence.
Auto ndugu yangu.
Jalango in the make, Jalango.
Manze, by the most important thing in a man, confidence.
Confidence. Hizo vitu zingine wewe ndo ukatulie mbele.
Usiweta watu wajue una confidence.
So unauliza nani anaweza tumia kamera?
Zitakuja mbele. Mara moja.
Omar ndo huyo.
Naangalia hivi ni Canon. Ndio maana hata siku hizi mimi ni Canon forever.
Bado ulistick na Canon.
But after Canon kuna ingine nitaelezea after Canon niliendea wapi. So mimi nikainua mkono, mimi naweza tumia kamera.
Aha.
Si Alfanny, na nilikuwa na kierere hiyo shule.
Niko hapa.
Yo. Hata jana nilikuwa naongea na engineer wangu,
Lakini by the
Aha.
tulisoma na yeye. Mimi hiyo side nilipiga pause. By then nilifanya electrical engineering.
Okay.
Oh.
Ya msijione hivi.
Wow, I'm also an electrical.
Yes, has done that.
Ah, na uko kwa podcast.
I see. Mimi kusema ukweli, sioni akiendelea nayo. Sioni akiendelea nayo.
Tuseme nilianza
But ni vizuri kuwa na hiyo knowledge.
Kuwa na hiyo knowledge na kukuwa na the cert itself.
Tebu imagine uko nyuma na manzi yako ama na bibi yako, alafu bulb mgongo juu chini.
Alafu unangoja ati bibi yako amke akafanye mambo mengine.
Ah ah.
No, ati mnaanza kuconfound na ni around tuseme kitu usiku saa 5 saa 6.
But
Yo.
Unasemaje? Mimi I only know nini wiring kidogo. So kuna time nini yetu ilikuwa na shida. Kwa ile box ya mita ya stima ilianza ufala, wiring ilikuwa na ufala. Guess what? Nena nikaifungua mimi mwenyewe nikaona ka start, nikaona ka start ama ni tester.
Tester.
Testa
Tester. Tester nikaenda nayo hapo.
atuue.
Singeshika kitu, naogopa, lakini I did it, imagine. Nilizima then nikazitoanisha na nika reconnect tena kila moja inafaa kuwa na nikafa, and I have like hiyo shule sijaienda, but I know what I'm supposed to do.
Hey. Lakini hizo ni vitu basics.
Ndugu yangu, lakini ndugu yangu kuna bahati kama alienda kwa meter box na hey,
Aje?
Na nikatoa na nikazima zote na
Lakini sasa ilikuwa meter box ya home kwenu.
hujapigwa na stima.
ehe, hiyo iko kidogo hiyo, si haija supply watu wengi, so bado nilikuwa na
Like so hiyo ni iko kidogo. Box iko kidogo.
Ungepatana na ya three phase kwenda hapo
Usicheze na hata pata na face moja yenyewe imetosha.
eh? Single phase. Sasa wewe hujaipigwa na nini stima?
ni
Proper.
Ai ai ai.
shy niko na
Hadi ukiona
Nishatandikwa.
ni shy nichoma, hata ilinipiga ikanichoma kidole.
stima
Eh? Mambo ya kawaida, mimi nishapigwa na stima.
Eh, hiyo ni mambo tu ya kawaida hiyo.
Eh? Nikiwa juu nikashtukia sijui nilifika aje chini.
uko chini.
Yo!
What the ulikuwa juu wapi?
Ushaswetaga wewe.
Ushasema
Ushaswetaga.
Ushaiswetaga eh.
Hujapigwa na stima ndugu yangu kwa juu.
kwani ulikuwaga wapi?
Lakini stima is dangerous, mbaya sana.
Eh.
Very.
But acha nikwambie.
Na little mistake can cause kitu kubwa sana.
Aha.
Hiyo spark kidogo tu inapiganga hapo ni mbaya sana.
So hizo spark niliona zitaleta madhara kubwa. Zilikuwanga like the next thing niliona tu ni like ni moto tu. The next thing ilikuwanga hivyo. So na hakuna masaa ya kuanza kukolo watu nini nini. Na mi okay, like bado mi nikiwa mtoi nilikuwa natoanisha magadgets mbaya sana.
Utaanza aje kwanza?
Nishaiharibu redio mzae ufa.
Wewe niambie, unajua inaanzaga hivyo.
Vijana ni vijana tu.
Nishaiharibu ufa ikiwa haijamaliza miezi 3.
Mimi
Ushafunguanisha.
Nikaifunguanisha. Nataka kuongeza base, ati base ikuwe mingi. Waa!
Ama kuna kaspika akaongei vizuri, acha nijue kwa nini
Eba.
but acha nikwambie inaanzaga hivyo.
akaongei vizuri.
Juu mimi, let me tell you, mimi nikiwa mdogo hata nilikuwa najua kile nitakuwa.
Ulikuwa unajua?
Eh? Hata mamangu kwanza, mamangu alikuwa ashachoka na mimi. Unajua mimi nimelelewa ghetto.
Yeah, I know.
Ningeenda nione ma cables zime hizo tulikuwa tunaziita waya.
Waya,
Waya, mawaya tu.
Mawaya ziko huko, tunachukua ghetto
ziko zime
Mnakuja mnashikanisha nini nini.
tunakuja. Tunaweka hapa, nachukua mabetri nakuja nayashikanisha. Alafu kulikuwa na bulb zingine zilikuwa zinauzwa I think ni 5 bob.
tule tubabu kidogo.
Tule tudogo.
Tule tudogo.
Kale kako na round hapa mbele.
Ndio uangalie circuit kaa ina complete.
Ah, mimi nakuja nashikanisha inawaka, nasikia viti ya achievement.
Fiti.
Nazima, nazima, nazima.
Eh, pea manager.
Chris, let me call you, let me call you.
Sa
Acha manager akuja nimpatie simu.
hiyo mambo ya tustima ilifanya nikiwa home. Sasa unajua au vijana tunapenda kufunguanisha funguanisha tu. So si after kitambo kulikuwa na hizi TV mzee mzee. Hizi kona like kimgongo na nyuma. So mzae hizo sizilishe like tukaambia lazima like tuende digital. So mzae amebuy ka flat screen ka 21 inch. Sasa mimi nimezoea kufunguanisha funguanisha. Sikia hata iko imewalia siku mbili, ai mimi huyo hapo.
Ushafunguanisha.
Nishafunguanisha. Sa kibahati mbaya mzae hata anaweza kaa like one month haja ikuja mchana, lazima tujue na mchana ni mtu wa kwenda kazi usiku na kurudi usiku.
Ujana.
Hiyo siku alikuja tu nikiwa nimefunguanisha. Screen nimeiweka kando hivi, alafu sasa naangalia ndani. Manzi ilikuwa mbaya.
Unataka
Ilinifunza kufunguanisha vitu.
kujua hizi picha zinatokea wapi?
Wapi?
Kwa nini hawa watu wako hapa ndani?
Na I think we were just too stupid.
Alafu asamani unakuwa na hiyo kitu ndani.
I just think you are just sasa for real, like hapo ulikuwa umetoka ushago gani hiyo TV ni gani?
Je, si
How old were you?
kwa tunajua ni ushago kabisa.
How old were you?
Sasa hiyo I was labda hapo 14 hapo.
Ah, 14 unafaa kuwa ushajua.
14 15. Lakini unajua tuko ushago kabisa.
Ile Narumoru.
Hadi hizo yeye nimesikia alikuwa anatengeneza lights za like kujienjoy, kuangalia kama batteries zinatoa kazi. Kwetu hiyo ilikuwa like si after umetairi watengeneza hiyo cube pale nje.
Ehe.
So kwako huko unaekea stima, juu mzae hana pesa ya kutoa stima hapa kuvuruta hadi pale.
Ehe. Kukuwekea.
So wewe ni ujishughulishe.
Ufanye mambo yako.
Saa nilikuwa tafuta tu battery, mawaya, alafu nanunua kabulb. Kwetu ilikuwa almost 15 bob. Alafu unashikanisha. Hiyo ndio ulikuwa unatumia car light.
Kama light.
Ehe, before saa ufigure out mambo yako ya stima sasa.
Ngori.
Mimi unajua hadi nishatengeneza gari.
Gari.
Toy.
Kwa Kikamba inaitwa ngilita. Tulikuwa ngilita ghetto.
Oh, Ngilita. Yeah, I know Ngilita. Eh,
Nishatengeneza kubeba maji.
yeah.
Alafu nikaona hapana, hii nimebeba, hii ni nataka kutengeneza ya kujibeba. Nikachukua bearing.
So ujaanza kutry wewe ndera juzi. Try ndera imeanza kitambo.
Nilikuwa najua in one way nitakuwa tu engineer, lakini sikuwa najua nitakuwa engineer.
Engine wa nini?
In what field?
Ndio later on nikajua kuna engineering mingi huku katikati.
Mingi. Yeah, there are so many engineering.
Kuna engineer wa gari, wa stima.
Nikiweka ngilita nikasema tunaenda kwa Kariobangi, kuna mahali kuna mteremko hivi.
Kariobangi kuna ile mteremko fulani.
Hivi. Alafu nimeweka bearing moja hapa, alafu mbili. Alafu sasa hapa hivi ya mbele ndio umeweka kamti ka control.
Aha. Ndio kakutwist
Oh man, car steering.
Sasa nikasema hii ni trial, acha tuende road test ndugu yangu.
kama steering.
Nilisahau, tusikie.
Ulijipata kwa ile shamba ile.
Nilisema steering iko sawa, nikasahau kumbe lazima kuwe na brake.
Aha.
Brake, eh, alafu mteremko.
Ndugu yangu nimeenda kwa mteremko.
Hapo umefikiria
Oh.
Alafu kwa hiyo mteremko ni mteremko, alafu ni kona na kona.
break. Na alafu kuna kona.
Yaani mteremko kuna junction.
Bas, I know the place.
Wa
Unaona ukienda na Baptist.
Pale chini Baptist, alafu kuna ile bridge na huko mbele.
Ai, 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 ai. Ndugu yangu, nilijipata ndani ya Baptist kwa msitu.
Hata sinibaki huku kujipata kwa mto.
Ai.
Ukienda hadi kwa mto. Wa wa wa.
Nilirudi nyumbani hivi tu, kila kitu ni ragged, imevunjika vunjika.
Aha. Na wewe.
Huko Malama. Mungu aje Mswahili hata siwezi sema vile alinitukana mbele ya kamera. Na hapo hivyo ndo niliwacha.
By the unajua wallahi wallahi nishasikia. So tulikuwa tunaishi next na Waswahili.
Waswahili.
Manze, huyu madhe alikuwa anaitwa Mama Zulfa. Wa, matusi nyingine sijaisikia out of this world.
Like ina flow, like huwa ina flow hata nikaa hakuwa na time ya kufikia, inakuwa already iko set.
Mingi. Yaani someone hata huwezi sema mbele ya kamera.
Fua.
Zikifuatana tu hivi. Ah,
Matusi zinakuwa hapo hivyo za Kiswahili ni mbaya.
ni mbaya ni ngori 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 ngori.
Hata nipige bado nitukane, nipige tu.
Ah, eri manze.
Ninyoroshe.
Now back to your growth in photography. Sasa we ulikuja kujuaje like you can really venture into this then ijipe?
Sikujua utajipa, ni kutry.
Kwanza hiyo mambo ya gifting kwanza.
You just tried.
You just, ndio nimekwambia in your early 20s.
You just tried.
Just try. Anything you feel like you can do, just
Try and error.
So we venye ulianza, like at what point uliona imejipa?
try. Bado haijajipa.
Haijajipa. Hiyo you still the process.
Imejipa.
You're in the process.
You still trusting the
Imejipa.
But hii ni kitu napenda kufanya even for free.
process. Ama imejipa kwetu una.
Mimi nafanya. Mimi naambiaga mtu, mimi kama client hajafika bei naambia I'm sorry, siwezi, lakini let me shoot it for free.
That's good, that's good, that's good. So out of all this, what's your passion?
Oh my. So client akikosa kufika bei unamwambia like tuifanyie free.
Kama ndugu yangu si client wote, kama huyu anataka shoot.
Oh.
Anaambia niko na hii pesa, naambia hii bado haijafika.
Juu by the way marafiki ama watu wako close na wewe wako na ile hawatakai kufika bei saa zote, like wanakuonanga tu like
Kuna venye, yeah, I know, I know.
Kama anataka kufika bei saa zote si ya kwenda na huko.
atembee.
Kwende na huko.
We should support each
Already it's your skill
Each other.
other.
manze.
No, we are in the making.
Thank you.
If you don't support me, who will?
I won't support you. Hata mimi
Kama sahi, let me tell you, if sitapiga Mkalchis picha na ndo I'm in the making, naye ataona kazi yangu.
Na kwanza kunisupport leo, nitakusupport aje kesho?
hakuna, by the way.
But because I'm in the making na Mkalchi ziko hapa, acha nimpige picha zionekane, watu wajue kumbe Alfanny takes good
Ni refer.
Alfani up, yeah.
photos. Una get?
But this, a lot of referrals happen like that.
By the way, unaweza
Yeah.
Getting clients mostly inakujanga out of referrals. Hii picha ni kali.
alafu one client
Ilipigwa na
Mnafaa kujua venye nilianza kupiga picha na
Hebu tuambie venye ulianza. Tell us. Na hiyo ulikuwa tuambie hiyo kamera ingine.
tupe uhondo.
aya. Sasa after nimemaliza college, sijaambia pia mimi ni msanii, nilikuwa msanii.
Ulikuwa so ushaijaribu usanii.
Comedian back then in 2019. Machakos University, hii town, nilikuwa msanii.
2019, 2019 ilikuwa
2019.
Nilikuwa msanii.
my phone, I was doing my
Ulikuanga?
Kuna
form 4.
Form 4.
tunaweza taja majina ya watu wengine?
Yeah, it's free. Podcast hazinanga nini? Hazinanga restriction.
Wacha tu niwache.
Bora si mtu anaweza tufikishia masubaru.
Hatuko kwa radio, hautaona Subaru.
Sasa mimi after nimemaliza college, si hapo hivyo nikaingia nikapiga mambo ya photography, picha tu.
Aha.
Nilikuwa natumia auto. Acha na mambo ya kumanyo, nilikuwa auto.
Auto.
Unaenda tu unaweka auto.
Hakuna flash, hakuna nothing.
Sasa hivyo
Ah,
Napiga picha, juu kazi yangu ilikuwa ni kupiga picha na kupeana.
ndivyo nilikuwa napiga. Kazi ni kukupiga tu.
peana tu. Waende washughulikie.
Watumie sponsors, ilikuwa ati mambo.
Ah,
Wataka tu kuona penye
venye
Oh, progress.
progress iko.
okay.
So after nimegraduate nikatoka, nothing to do. Si mimi sasa watu walikuwa wanaita fundi wa stima.
Fundi wa stima.
Aha.
Fundi wa stima ungeitwa kazi leo, kesho ukie wiki 3 hakuna kazi.
Sasa hata si engineer. Kesho huku na ama mwezi
Hakuna kazi, I know.
Boys, alikuwa ameniita attachment, ananiambia leo unahitaji mtu wa mkono, kuja
mtu wa mkono.
Unaweza kaa bas.
niende tuguseguse. But tukiendelea hadi nilikuwa nafanyia kazi nini ya forest huku chini kwa forest.
Huko Mumbuni na huko
Maintenance. Hiyo police station hapo.
hapa okay.
Hapo nilikuwa maintenance work for quite some time.
Office za forest. Wow. So wanaandikanga watu?
Ilikuwa tu maintenance. Wakiona issue,
Oh.
Wanakucall.
Alfanny iko wapi?
Wanako.
Alafu unajua tu police station ni hapo, mjini ni hapo.
Yeah. You are just there. Aha, eh. Unaingia tu. Okay.
So si nikaona sasa siwezi kaa bure.
Police station.
Usanii nani?
Aha.
Chapa.
Sasa nilikuwa na shoot content kama za kina
Tom Daktari.
Tom Daktari. Juu nilianza hivyo.
Akina
Nilifungua di YouTube account, sasa niliacha ikiwa na 700 subscribers.
Na ukaacha.
hey, 700, that's a lot.
Na niliacha ku upload like 4 years ago. I was a comedian, nilikuwa na shoot skit.
700 4 years ago.
Hiyo time nikishoot skits watu walikuwa hawajui skits ni nini.
Aha.
TikTok ilikuwa iko.
Na wewe uliko na mbona uliacha? That was a good niche.
I think kuna ile kitu inaambianga mtu tu like it's time, it's time, it's
Bani,
Manager.
time, it's time, it's time, like uachane na hii mambo.
ongea na bosi hapo.
Aha.
Like kuna time inafika una
Sasa kitu ilifanya niache, sijaacha, nilikula pause kidogo.
Tuseme tu hiyo pause ni
you
Mwambie
a very long,
ventured into
niko set.
it's a very long pause.
another set.
So nitakuelezea after nimemaliza na mambo ya shule nini, nikaingia sasa kwa usanii. Nilikuwa na MC hapo, si ndo hapo ndo pia nilianzisha organization.
Okay.
Nikakuwa msanii dadada. 2020 kakuja ikapiga hit.
Corona.
No social gathering dadada. Shiriki events za Children's Home.
Uh-huh.
Nimeingia kwa nyumba and then nilikuwa nimegiftiwa my first camera.
Everything was just at standstill. Oh,
Wow.
My first camera ilikuja na a lot of blessings from my mother.
okay.
Wow.
That's amazing.
Mama ya mama
So
If it's a
yangu. Una
it's
gift, no wonder,
get?
like she saw the nini, the urge, the need of it.
no wonder. You know, mothers know.
Si mama yangu mzazi, mama yangu mle mama yangu. Una get? Sasa nikaambia kamera ndo hii.
Like
Nikachukua kamera.
hiyo Kiswahili ni mingi hata saa hii na contemplate mama yangu mlea mamangu.
Najua.
You are sure?
Sasa wewe relax, tuendelee na story.
Ah, ngori. Aha.
Sasa
Different.
nikapewa hiyo kamera. Sasa si kamera niko na hapa kwa nyumba. Nothing to shoot. Niko tu kwa nyumba. I'm like, let me take my camera. Wacha niende ni shoot vitu tu kuinche nje.
Just for fun.
For fun.
For fun.
Ah.
Kujibamba tu.
And do you know you shooting for fun iliniletea my first trophy. My first ever trophy.
Ah.
Nilitumiwa link ya NEMA. Tukaambiwa kuna online competition za nature.
Trophy.
Kama you have a good photo ya nature, upload.
Wetuma.
Wetuma.
Ah, yeah.
Hiyo time nilikuwa nimepiga hadi nyonde naiona, alafu nilikuwa na zooming lens zingine kali.
Manecha mingi. Powerful.
Nika submit. Mimi siku nyingine nakaa tu hivi nimelala, simu ya unajua
Kibati Nairobi.
Out of nowhere.
photographer tuamkagi mapema saa 2.
Uh-huh.
Am I talking to Alfanny? Yes. Wewe umeselectiwa kama the winner.
One of the
Yo, I'm like, tutumie bank account.
Today.
Hey, bank account.
bank account.
Ba
Nikasema hawa si wale watu wa kamiti wameniamulia asubuhi yote.
hata waitishi M-Pesa.
Kwani
Washakufikia.
Nikasema lakini hapaharibiki jambo.
bado hapa hivi.
Account iko 000.
So hakuna kitu wataiba.
Hakuna kitu, chukua account.
Wachukue.
Hey.
Nikaambiwa on a Tuesday kuja Nairobi. Kenda Nairobi nikapata shughuli imejipa. I was given my first trophy. Na nikapatiwa 20,000 check.
Wow.
That's the first time.
Ready, guys?
Ebu this one.
That's the first time.
Zima. Yeah.
That's the first time account yangu imeingia pesa mingi sana. Hata kwa
How much was it?
20K.
20.
20,000 bro, 20,000.
Hi! 20 ni
Na
When was that?
pesa mingi bana.
2020.
nikarifandiwa fare yangu ya kurudi Machakos.
Yeah.
Wanaambia hata si na matatu.
Eh.
This is for Uber.
Wow.
Wow! So ukaongelewa kama tao moja sasa ya Uber sasa.
Now,
Wacha usiku. Yesu nilitoka yani Ukiingia kwa my Instagram account utaiona hiyo trophy.
Ah!
Hiyo nilitoka hapo nilikuwa nasikia fiti na sikuachia hapo.
Lazima.
Nikaendelea kupiga piga picha hiyo time ya corona and stuff. But the trophy came way
Later.
Later.
later juu ya corona kulikuwa kuna mambo ya nini.
Okay. Oh yeah. Mambo na kutoka county to county.
Sasa kulikuwa
Hiyo time ya nini ndio nikapiga piga picha. Our former governor Alfred Mutua saw my work, reposted.
Mutua. Yeah. That's when I started actually kukuona huko. Unajua by that time nilikuwaga sasa mimi na work huko as a cleaner. I was working there as a cleaner was.
Sasa
So tulikuwa tuna si ni wa, tuko huko but yako ako hapo, mimi niko hapa hivi.
mnapitana tu, lakini wewe uko pande different. Uko akikanyanga una clean.
Manze, so mimi nilimuonanga
Wewe wacha. Sasa hiyo ndio time ilianza kujipa juu after alafu nilikuwa naweka watermark yangu.
hiyo time bwana.
Hata si watermark, nilikuwa naandika Alfanigraphy.
Kila saa.
Alfani
Alfanigraphy.
Unaget? Hiyo ndio time watu walianza kuninotice.
Yeah.
Unaget eh? Alfani takes nice photos. Eh? Juu alichukua kariposti. Mimi niko tu hivi nimetulia. Na Alfani hajaingia Twitter na mimi hata sikuwagi Twitter. Ni ma screenshot tu ya Twitter.
Nikifanya nini Twitter?
Haya.
Eh?
Alfred Mutua amepost picha nilikuwa nimechukua, unaona hapo Mwalimu Tizia, hiyo statue.
Alfanigraphy.
Nilikuwa creative. Si ni corona. Statue imesimama tu hapo ya Mwalimu Tizia.
Ukaiweka mask.
Ile iko hapo katikati.
Nikaenda ushaiona picha?
Nimeicheki.
Nimeiweka mask na nikapiga picha.
Nimeicheki, nilicheki hiyo picha.
Ni wewe uliweka mask.
Hiyo mask hadi wa leo nikaa inakuaga hapo, si ndio?
We hata mimi nikikaa macha
Ilitoka.
Ilitokanga.
Yaani yote ya corona it was, mimi niliona
nilipata bado iko hapo.
But kuna
it was very creative. Nimechukua nimeweka mask na nikapiga picha.
that was so great.
Na mimi nikapost kwa mtandao, alafu kuna group ya creatives ya
Wow.
Unatuma huko.
Machahood.
Yeah,
Nilikuwa ndani because nakwambia nilikuwa msanii. So nilikuwa kwa group ya so si mimi nilikuwa nikitaka any good photos, mimi ni creative, natuma kazi yangu hapo.
I know the group.
Juu sasa comedy kidogo imekula pause, Kuna kitu kingine nafanya.
Huko. Watu waone. Inafanya.
Natuma huko mambo ya photography.
Kwa creative
So ikitumwa hapo, mkubwa wetu anaitwa nani, mwenye alikuwa in charge alikuwa anaitwa Muniafu. Muniafu naye anatuma kwa group ya wakubwa, wadosi.
Wakubwa sasa.
Wadosi wakiona wana repost.
Wana repost.
repost.
Wakirepost mimi naonekana.
Unaoneka
Na hiyo ndo jina, yani ni grace ya
Jina ikagrow. Nice.
wow.
God.
That was good.
Lakini hata nilikuwa napiga picha watu naweka filter. Mkalcha nilikuwa nakupiga hivi unakuwa wa red.
Mweupe.
Wa red. Yo. Saturation nilikuwa napiga 100.
100.
Unajua ndio nikwambia at this age hakuna pimple.
Hey. Wataka ni pimples kabisa. Unabaki smooth.
Hakuna kwanza kuna tu lingine alafu nilikuwa na edit na kasimu kingine kadogo nusu ya hii.
Hey.
Kwanza ungeniona nikiedit.
Niko ile
Alafu imevunjika hata na simu zangu zote zinavunjika. Yo, ilikuwa imevunjika, ungefikiria nikiedit ungefikiria ni video game. Niko hapa.
Unapindua pindua.
Hii side haipinduki.
haipinduki, unaipindulisha.
Ah, shit. It was not bad.
Yeah, alafu napiga mtu filter, naona ai.
Hadi mtu anabambika.
Huyu msichana amekuwa mweupe ndio nani mweusi.
Naweza imagine. Ni wale watu wakipigwa picha mkipatana na yeye unachukua simu unaanza kuconfirm.
You here.
Ai,
Sasa hivyo ndo photography ilianza nikajipa.
mbona si wewe?
Na mimi mtu yeyote anafanya photography, mimi nitakwambia hivi
Kwa advice. Ni wengi hata cameraman pale nyuma.
Keep shooting, because the more you keep shooting, the more you learn, the more you grow, the more you get known, and the more you sharpen your skill.
Sure.
And the more you become prone to opportunities.
Juu hauwezi weka tu kamera hapa useme mimi nangojea client akuje ndo nipige picha nikue
Mkali.
Kali.
go shoot for free.
Ah,
Wewe unajua nilikuwa na shoot pesa ngapi hiyo time? Photography.
chwani so
Chwani. Unlimited photos.
And asi
unlimited actually ilikuwa so ama wanchwani.
Yani nilikuwa napiga no, mimi nilikuwa na shoot na chwani.
120 unlimited.
Unlimited.
Alafu nilikuwa nasema ndo at least alafu saa zingine I think mambo ya biashara kidogo ilikuwa imeingia. Singekuja nikushoot peke yako na chwani unlimited.
Unamwambia sasa wewe
Nilikuwa naweka mcultures nani kuja mbogia watu kama
Mbogi.
kwanza tulikuwa na tu
Unaweka ka
10.
groups.
photoshoot.
Kulikuwa na WhatsApp group.
Tu groups mingi.
Kesho
Kila saa tu ulikuwa unasikia tunapatana ile base wadau tokee.
alafu ngoja mind you, hiyo time corona iko.
Bado iko. So
Kuna
Sasa
mnafanya chini ya maji
regulations.
tulikuwa tunaenda mali, acha nikwambie mali niligrow.
ama outcast. Ah, nimejua.
Unaona
Kaumbuzi Golf Club.
yes. Wewe unajua hii story.
Najua story.
Huko sasa ndio ilikuwa mafichoni. Tunaenda huko juu town, sasa tungepiga street shoot.
Kwa hiyo dam hakuna hiyo wapi.
Tunaenda kwa hiyo damu. Tunaenda kupigia picha huko.
Unaona niko na picha kadhaa za hapo. Juu that was the gem sasa.
Yeah.
Sa hiyo place hadi mimi nilijua, lakini saa nilijua like
Aha.
After corona.
Later back after 2020, 2021 hapo.
Yo,
Na hata nilipelekwa na msee tukachilo na Sunday.
Okay.
kama kuna mahali
Umegrowia
imefanya nika grow. Hiyo ndio ilikuwa mahali yangu ya kupigaga picha.
nangwa Kaumbodo down.
Hiyo
Huko
Up to date wase
location
golf club.
uende nako.
hiyo
Up to date.
Up
but ni kitambo ninafaa kwenda niangalie venye hiyo place imefanya nika grow.
benye
Juu clients walikuwa wanakuja ni base gani mzuri na watu walikuwa wanapenda hizo picha zilikuwa zinakaa vizuri.
Sasa ni maji ndio mingi.
Watu wangejua ni Kambodho.
Ah! Alafu mki shift kidogo mwingie golf club ndani kwa hiyo green.
golf club hapo.
Ah, it's a perfect man.
Ushatolewa mbio.
I love that.
Sasa hata
Yo.
Sasa hizi ni story tunafaa kuweka behind the scenes hizi.
tushailala hapo kwa hiyo green glass sasa.
Yo.
Juu tumekimbizwa mara kadhaa.
Let me tell you, ilikuwa ngumu.
Kuna time hadi photographer mwenye tulikuwa tumeenda naye alinyang'anywa hiyo kamera.
Kamera ya kupigia hapo.
Na Wamasai wenye walikuwanga sasa ndio wanalinda huko.
Acha nikwambie, yani ndio maana nakwambia mimi napenda photography. Unajua photography imenilaza kwa cell. Before watu wajue ni
Acha.
Aje
bro.
Umeingia hadi sel.
Na sikushikwa na makarau.
aje. Ah, ulishikwa na?
Nyinyi mnaanza kuona Masubaru na double cabin saa hii.
Ehe.
Mimi nilianza ushasikia abduction. Hiyo ilikuwa abduction. Unaona sasa hivi, unaona hapo kotini mahali watu na shoot.
Eh, hapo sasa
Yaani mimi hao vijana wote naonaga wanapiga picha huku nasema siku hizi yani ni kuzuri.
ni kuzuri.
Watu wako na freedom, siku hizi kuna
Watu hadi siku hizi wanaamkanga
Yeah, watu wako na
freedom.
asubuhi, mtu anaamka hapo ndio base, ndio office hadi jioni.
freedom. Ndio nakuelezea hiyo siku. Sisi hiyo siku nilikuwa na shoot content ya, I think that was the last time kushoot content ya nilishoot content ya kuupload kwa YouTube.
YouTube.
That was the last time.
So after that dark, tuseme tu hiyo ilikuwanga one of the triggers.
So one of the triggers nikasema acha nikule pause
Eh, pause.
Tulia, ehe.
kidogo. Sasa
Tulia.
Hiyo njia kwanza imekataa.
yani mimi niko hapa hivi na shoot content ilikuwa ni ya YouTube, hiyo hata si photography.
Eh, eh.
Nasema juu nilikuwa na picha content, picha content.
Content, eh.
Nimekaa hivi tunaendelea kupiga, tutachukua sinema. Niko na double cabin imekuja imepakiwa hivi nikarudishwa reverse.
Hata muogopi, mko tu mnadhani wako shughuli zao.
Wako shughuli sana lakini venye imekuja tunashangaa
Ah,
Asi mnakuja mbio aje?
rada na iandikwa double cabin. Tulikuwa watumbukia watu ngapi?
tano.
Watano. Na katoto kingine kamjini kalikuwa kanaangalia sinema tukishoot.
Aha.
Imekuja imepakiwa hapo kando yote. Acha tungojea wamalize shughuli yao sijui ni nani.
Alafu alafu aende.
Tunaona amevalia masuti na mmoja amevalia uniform na AK, na AK.
Polisi.
Aje.
Oh, sasa hapo ndo mlijua kimeumana.
Nasikia? Tunashangaa wanaenda wapi hawa watu? Ai!
Bado hata sio masaa mjui.
Tebu acha watoke tuendelee na kushoot sinema.
Yaani hata
Wasanii.
Nini?
Sisi ni wasanii.
amshtuki, hata amshtuki.
Hadi wasanii wakubwa bana.
Wasanii.
They are
Nikasikia
Mi nikianza kuona AK47
trending.
vijana mnashoot hapa mko na license ya kushoot. I'm like, ni content tunashoot.
license.
Aya, sawa, kujeni. Tuende wapi? Ingieni hapo.
Hiyo ilikuwa wapi?
Yo. Unaona hapo, unaona hiyo barabara ya kotini?
Ya. Oh, hapo tu.
Hiyo time kotini hakukuwa kumetengenezwa hiyo
Hakukuwa kumetengenezwa,
Hata kulikuwa
parking.
kulikuwa ni vumbi mingi sana.
vumbi, si tulikuwa tunatembea na hapo hizo enzi.
Tulikuwa tunashuka hiyo barabara.
I know.
Yo, tumeingia kwa double cabin hapo nyuma. Aya, sasa mazee ikakuja tukaambiwa ingieni ndani.
Kwa hiyo gari sasa.
Do you know tulikuwa mbogia watu tano.
Aha.
Kale katoto kako hapo kali unatuingizwa ndani kalikimbia.
Kali mbio unyoya
Teke teke hadi mjini kuambia mama yangu.
Huyo ni ehe, yeye ndo akupeleka ripoti huyo.
Ai, alikimbia kupeleka ripoti. Tukaingizwa kwa double cabin nyuma.
Aha.
Tulikuwa mbogia watu wangapi?
Tano.
Tano.
Mshaingizwa kwa Mariamu.
Dereva kakaa mbele. Civilian moja, DCI moja amekaa hapo mbele na wengine.
Aha.
Huyu kwanza kaiva uniform hapa.
Na all of you mlikuwa just kids, eh?
I was 20.
20, yeah, 20 ni watu wanajielewa, but at that age wanaona ni nini ya yenye mnaweza kuwa mnaendeleza kwani.
youth hapo
Kwanza kuna kijana tulikuwa tunakaa magaidi, tumeparara.
Oh.
Tulikuwa tumeparara.
Hapo mko mahali watu wakubwa wana operate, lawyers, judges, police, DCI.
Alafu hapo kidogo tulikuwa na threats za upuzi upuzi.
Hata sasa ina shida yangu unaifikianga aje wasi wapigie photo hapo, na hiyo ni like ni public place.
Ah, ni juu weekdays hakukwangi nini, hakukwangi na hizo shughuli sana, but weekends that's when the shughuli are now.
Lakini place ya government like kufanya hizo shooting ishafanywa public.
Unajua ishafanywa public. Sahii you can it's a public parking, so you can
Sasa watu wako na a lot of freedom.
Sasa hii freedom ni mingi.
freedom. Alafu watu wamejanjaruka, huwezi shika msee hivyo.
But
Borake una mi by the way una concrete reason.
Mi mambo ya Subaru nayo siongeangi hata mimi sana.
Ah, hiyo Subaru.
Kaa
Hata huyo ako na story ya Subaru, tusiingililie huku tuko kwa
mi siwezi, mi sijui Lakini mimi nikiona mtu ameshuka na AK47 anajua anakuanga ready anytime.
yo, But acha niwaambie, kama wewe ni mwanaume na hujalala seli, kuna kasoro. Kama wewe ni mwanaume na hujawekwa pingu, hujawekwa check, zinaitwa ni machekele,
Kuna machain, machengele,
Eh,
hujawekwa hii, au uko na kasoro.
machengele. Oh, kuna kasoro.
lakini usikimize ilala ndani kutoka like ni turn 17 kupanda.
Oh, so
Ya, wewe ukiwa hujataka hata 17 lala.
Eh, nilala ndani.
what the fuck?
Lakini ile ya mzazi.
Mimi nimelala last year.
Wewe ni gaidi.
Ni ile ya mzazi anakupeleka ndani juu like discipline imekataa kabisa.
Oh, ah, ilikuwa ya mzazi.
So like alikuwa amenipeleka nilale.
Kumbe kijana amereform. Hebu kuja hapo tupatie story.
I'm better now.
Huyu jamaa atupatie story.
Hizi nataka full episode.
Ah,
Hizi nataka full episode. Eh.
story yake ni ingine. Anapeananga hivyo hivyo. So hatuwezi peana yote juu bado iko na some things zenye huwezi sema to the public.
Lakini sijailala ndani, lakini nimewekwa pingu, nimebebwa like nao wase wa Subaru.
So
So like siwezi taka spend hiyo like hiyo nini.
Amefinywa finywa, amefinywa finywa makende.
Miwa alinifinya, miwa alinifinya.
Mimi nakumbuka day one, sitaeleza story.
So yani ushailala ndani, eh?
Mimi day one sikulala ndani, sikulala.
Hiyo time hakulala.
Ndio nasema uzuri, no people.
Okay.
Juana.
I know people. Juu hiyo story ilikuwa ni mbaya.
Oh. Uh-huh.
Juu venye nilikuwa nasikia hadi ilikuwa imefika Nairobi headquarters HQ.
They had charged you with what?
Eh.
Ilikuwa noma. Yaani ndo na hiyo siku na mimi ndo nasema remember kushoot, na mimi ndo nasema ukifanya vitu fanya ukiwa na knowledge.
Walikuwa wamewacharge na nini?
Siku hizi siwezi enda tu kushoot mahali ovyo ovyo.
Ovyo ovyo.
Lazima I ask for the consent.
Jua hiyo place.
You get?
Yeah.
Always carry your papers. Be professional. Kama ni professional, beba karatasi yako like ya.
Si kupiga piga ovyo ovyo.
Mimi napigaga picha. Una get? Mimi hata huko hivyo naandikiwaga na kwa hata kwa bag niko na nini inaonyeshana ya mfano hii Machakos zinaweza shoot mahali yoyote as long as ni public.
This is my ID.
Kama ni mahali kama hapa lazima definitely nikuje nishie Frankie.
Kwa mwenyewe.
Hawezi kuja uanze hati una shoot hapa naona consent. Una get?
Yeah, sure.
So I learned it the hard way.
That was really the hard way.
The hard way. Yeah.
Eh, by the way,
So ulikuwa umepigwa matengele hapo.
Nili tukaingia nikasema na vijana hamuongei. Kasikia mko na pesa mingi sana, msiongee.
musi
Yo,
Pesa imetoka wapi? Na
niliposikia hivyo, ai, huku ni kubaya. Ai, tumeingizwa, ni kwanza ni prank. Ah, hizi prank. Yo, ni kubaya ni kama
who was
bado mlikuwa na
kidogo.
the first person to call?
Ah, siwezi wataja majina.
Just mention kama ni friend ama ni nani nani.
Mama yangu close friend.
A very close friend.
Juu nilikuwa najua kuna connection, nilijua atanitoa.
hakuna kuna.
So mimi hata sikuwa na wasiwasi, hebu nikujeni, nimeshikwa, niko police station.
But then,
Mama yangu hata sikumwambia.
So
Mama yangu alienda kwa bono ile katoto,
yeah,
mlipelekwa police station.
alitoka Siaka.
Oh, that's better.
sasa it's funny hata yeye venye alishikwa, hata mi venye nilishikwa, no parents up to date venye anajuanga hiyo story.
Mama yangu alikuja kunitoa.
My first call ilikuwanga to my friend.
Hey.
Hey, kumekuwa kunoma. Fanyeni aje? Wewe kujeni mnitoe.
Nini mnaitwa?
Rahisi tu, hata sikupiga call. Oh, na I had that nini. So unajua unapeangwa hiyo call.
Si hatukupewa.
Ah, mi nili
Bro, later on ndio tulipoitwa kwenda kuuliza maswali kwa interrogated.
interrogation.
Sasa mimi unajua, mimi kwanza niliona hapa hivi ni kunoma. Nikacheka.
Sasa hiyo mshafikishwa police station.
Alafu si hatukuwa tumeshikwa na makarao, tulikuwa tumeshikwa na wazito wenyewe.
Damn.
Hatukuingiza huko kwa nini?
Huko kwingine.
Kwa mleta mko mmepigishwa direct na hapo.
Tukapelekwa huko. Tukafika huko sisi tunaona it's just a normal day, tunacheka. Tumeanza story.
Hata mimi nilikuwa nacheka.
Na hakuna kitu mbaya mkiwa kama mbogi, alafu unajua mnaona kaa hakuna like juu mko
Tusikie. Alafu
Until sasa inaanza kuwa get, ah fuck, this is getting serious now.
mbogi.
before it gets serious, sisi tumeingia hapo tumeanza story, tumecheka.
Hata mnafikiria ni
Alafu unajua haija get serious bado, tuko kwa ofisi ya watu.
Bado
Na tukakaa kwa viti. Sisi tunaona
hii ni ofisi.
hii ni mamonomo.
sisi ni content creators wanakuja tuwaelezea.
Create zote.
We wacha, nakumbuka time huyu mkubwa alikuwa ni mwanamke. We alikuja, yani acha nisitumie word zingine. Yaani nyinyi mnapiga kelele hapa na nyinyi mmeletwa hapa juu ya makosa. Kasikia ameita nini moja.
Mnakaa kaa nyinyi ni wenyeji.
Hawa wasijaribu kuongeleshana. Mimi niko tu hapo sawa.
Kwa simu.
Na hakujachukua simu zao.
Wako na simu bado?
Wako na simu bado.
Hata nashangaa bado mko na simu.
Si ndio hata mimi ilikuwanga kitu yangu ya kwanza kufikiria.
Tulikuwa na simu bro. Sisi hatujaingia station. Tunaona ija get serious.
Hey.
Sisi tuko na simu zetu, hizo simu zote ziletwe. Simu zikachukuliwa na kando. Hakuna kuongea na mwenzako. Wewe mali umekaa usiongee na mwenzako, hakuna kuongea.
Yeah.
Tulikuwa tunaongea na macho.
Mnasikia kucheka ile hadi unaangalia mtu hivi unaona unacheka.
Yo, wacha tuitwe kwa ofisi. Tuanze kuuliza maswali. Kwanza alikuja kutuuliza maswali moja moja.
Aha.
Ndio tukienda kwa ofisi kaambiwa kila mtu hapa ako na 18 years.
Shit.
ID yako sina.
ID sina.
ID yako sina. ID yako sina.
Nobody carries by that time
Kwa nini bebe?
Mimi ni either ngoja, mimi sahi ni either ni learn the hard way, ni either nibebe ID ama nibebe driving
ukwangi umefikiwa hiyo time, ukwangi umejua ama
Driving
license.
driving, yeah,
ama passport,
Either.
one of those.
anything uko nayo.
Hiyo nayo ukitoka, lakini mi Machakos sitembeangi nayo, but out of Machakos.
Do you know it's a constitution ukue lazima upresent ID, anything to identify you.
Yeah, it's yeah, to do it.
Yo.
So you learned it the hard way till to date.
Yeah. So that time client akija akiniambia tushoot mahali fulani, naambia iko ABCD na muadvise.
Hivi hivi na hivi na hivi.
So on that note, what was your worst shoot experience? Ile shoot ushaiona tu uko sasa mangai mangai.
Hata siwezi rudia tena.
Hiyo.
What's shoot experience?
Yeah.
Ama your worst work. Ile ushaishoot hata ukasikia
Oh, what's work? Ile
Worst work, worst shoot experience.
ah, hii si mimi, hii si mimi.
after nimeanza kufanya kazi, ayayaya, wasi nilipelekwa kutoka Machakos hadi boda ya TZ.
Hey,
Uko na manga.
Ushaona hata sijui tulikuwa tuna manga ama ni wapi, but
Namanga.
Ah.
ilikuwa ni boda ya TZ. Unaona hivi nakuletea message ya Kiswahili. Karibu kwenye boda.
Karibu.
Karibu kwa oh.
Unatumia Vodafone.
Ukishaona hiyo.
Unatumia Vodafone inakuletea Vodafone.
Gori.
I mean, si una hizo.
Yeah, Vodafone.
Nikajua niko mpakani, nikamwambia kwenye mpakani. Juu tulitoka Macha tukaenda Kitengela, Kitengela client akatupika tukaanza kwenda safari, safari.
Twende twende.
Yo.
Did you know that you are going that far?
Yeah, sikujua, sikuwa najua naenda that far.
Okay. Au unajua?
Sikuwa, tulikuwa tunaenda kushoot, it was an advert ya kampuni fulani hapo, ilikuwa na idea mzuri wenye siwezi kusema vitu zingine.
Wewe ulikuwa umeitiwa tu janta.
Yeah, huwezi taja the company.
Tukaenda kushoot, do you know I was not paid a single cent.
Inasema mko wapi?
Hata after usha shoot and
Nilienda nimeshoot, nimelipa mtu wangu wa drone juu kazi ni yangu, sikuwa na drone.
see, yeah.
So mtu wa drone yeye hataki yeye ajuani na mambo ya
Ulimwambia
Hataki
client.
ajua na customer
Mimi ndo
kujua, wewe
hapana.
client wake, una get?
ndo yeah.
I'm like, you know what? Ilikuwa pesa mingi ya mtu wa drone.
Si drone inakuanga. Sema tu ni ngapi? Haina shida.
Hapana.
Si sema.
Nikapatia mtu wangu, shika pesa yako.
Aha.
Simeshaanza mambo ya invoice. Juu huyo jamaa nilikuwa najua ni watu, juu kampuni yenye nafanyaga kazi ndo wani refer to this person.
To that person.
Nikajua
So kama amekuwa referred na huyu, haina ngori.
so nikajua kama hii kampuni ukishamaliza unatuma invoice. Yo.
Kawaida venye nimezoea.
Penye umezoea.
Niyo nimezoea.
So you had given them the work already.
But sasa unajua kotao, so kwanza nirudisha mara mingi ni edit hiyo advert.
Wow.
Na venye advert ni kali. Oh, I want a single, alitaka ikiwa single. Nikamtengenezea video mbili single single. Ananiambia iko sawa.
Lakini
But
Kwanza nilimtumia kwanza aka approve ya pili, aka approve akasema iko sawa. Kidogo kidogo, but my wife has said it's better zikiwa combined.
combined
Ay.
unasikia mambo ya wasichana tu, my wife.
wife.
Alafu let me tell you.
Alisema tu my wife nikajua mambo imeharibika.
Alafu juu advert ikienda sana ni 60 seconds.
Obvious.
Na kitu ya 60 seconds unaweza hata chukua 2 days
Na hata si ni refu
Hey, guy, nilichukua manze, I know the pain.
editing. Yo, sasa ushafanya hivyo hiyo kazi yote, umetoka hapo umeenda hadi na huko kwa boda. Nilikuwa narudi Machakos saa 8.
Usiku.
usiku.
Alafu tukatoka, no, alafu tukatoka sema by the way hatuna haraka, juu nilimwambia it's getting late, tumemaliza ndio tunaenda mbali.
Walikupea fare ama like my time is up.
Akatuambia sasa kuna huyu jamaa wetu ataenda wa drop Kitengela, mchukue gari mrudi. Yo.
Na tuko saa
Huyu jamaa tumefika, akasema pia kuna shamba sasa. Tebocha tupige route kidogo hivi niangalie shamba yangu.
niangalie shamba.
Kuna watu niliambia nimwagie vitunguu maji, lakini sijui kama acha
Ati kama amemwaga
Niona ka
leo wacha niwashtukizie.
nimpate kama nimshtue.
na juu gari ni yake.
Na kweli alienda wakawashtua. Do you know walifika wakapata vitunguu havijamwagiwa maji.
Akapata,
Wait, usiniambie mlimwagia maji.
so alimshtua.
Na tulimwagia shamba maji.
This is really the worst.
Yo, tulimwagia shamba.
Hiyo nayo haujalipwa, mind you, haujalipwa kazi umezoea, umefanyishwa hiyo kazi mara mbili na umeenda out of that, umeenda ukamwagishwa maji kwa vitunguu.
Type C.
That is so, yeah, hiyo hapana.
Yo.
Audacity ya kunipeleka kwa shamba yako.
Na ujue alifika kwanza, tukaona kwanza amejam tu sana.
Na unajua ukipewa lift hufai kuongea.
Wewe unaongeleshea aje mwenye gari?
Hafai inakuwaga hivyo.
Mwenye gari.
Gari ni yake, anajua.
Kama wewe huyo mwenye gari si best yako au uongeangi, anaweza kupeleka mahali anataka.
Sasa huu ni best ya client sasa, na gari umebebwa si yako.
Si huwezi command,
Yeah.
Ni lift na mulipie, si ati imelipwa, ni lift.
hapana. Labda una fare uko nayo, labda ni ya kurudi Machakos.
Kwa hiyo hata
Sijalipwa.
Huwezi tokea hata kwenye huko.
Fare zinatumia fare yangu for that kwa invoice niweke hizo vitu zote.
hajalipwa wa
Nakwambia tulifika, alafu shamba si ati ni ile ati mna irrigation, ni ile ya kitu kakufanyia hivi.
kale kanini fulani kale kabucket
Kale kaba.
Na watu wako shamba walikuwa wanaenda wanabeba mitungi.
ka watering ndio wanawaletea.
Kuna kadamu kako pale wanaenda wanachota, wanaweka kwa mitungi, wanakuja wanatuwekea hapo.
Na nyinyi mnaenda.
Tunanyunyiza,
That is at
Yeah.
tunanyunyiza.
wait, that is still at night.
Ni usiku.
Mnanyinyi.
Ungeniona hapo hivyo nimechukua light yangu hapo hivi nimulikie watu. Ndio.
Na chini ya kazi imekuwa ya kumulikia vitunguu.
Ndio sasa,
Silishalipia. Utaweka kwa invoice.
Utaweka kwa invoice.
Utaandika tu kwa invoice ututoke.
ndio sasa tupige kazi haraka turudi.
Eh,
Na mind hiyo siku nilikuwa naenda Tala night shift.
the following hata ni the day sasa ishafika.
Ni hiyo siku sini it was on a weekend. Saturday.
Oh, ulifaa uende hiyo usiku
Nilikuwa najua nikishaenda juu tulitoka kwa asubuhi. Nilikuwa nafika Kitengela 8.
in the morning.
Nene shoot advert yangu by juu najuaga advert venye inakuwa by saa 8, saa 9 tumerudi.
8 hivi kumemaliza.
Na umerudi.
Hata kama atachukua another 8 hours by saa 4 niko
We kuja uji
Saa
uko huko.
saa 2, saa 3 niko Machakos, Machakos nichukue gari. Na ni kama manager yangu nitamwambia anunue gari sasa.
Tala saa 5.
Unasikia?
Itabidi
Sasa tukaanza kunyunyizia maji. Na ndio niko na haraka, sio ni saa 1.
Uninyunyizie maji.
asubuhi.
Saa 1 usiku.
Kwa kunyunyizia maji ni
Usiku.
Tunanyunyizia, kuna giza.
saa 1 usiku.
Na tumeingia tena ndani interior, tumetoka kwa barabara tumeingia.
Okay. Na uko ndani kabisa.
Kwanza ilifika mahali tuko na hapa hivi gari haiwezi enda, itakwama. Juu kulikuwa kumenyesha. Ni tutoke tutembee hadi kwa shamba.
Wa mkata gari.
Ukakuwa na giza mingi sana, ukasikia su uko na equipment, su tusaidie juu tena tena.
Si uko na light? Uko na ile light?
Lighting.
Tena kuwasha, kuwashikia.
Ongeza kwa invoice.
And do you know I was not paid a single thing
Till to date.
up to date. Huyu jamaa ananiambia sasa, uzuri nao nilikuwa natuma ikiwa na kiwatermark changu hapo katikati.
Wa watermark. Ah.
Ananiambia sasa wewe nitumie, after nishafanya mambo yote, wewe nitumie the final video, alafu
Kama
Bila water.
nitakuwekea pesa Monday. Juu sasa wakubwa kusaini nini ni hadi Monday.
Pesa za corporate.
I'm like, the agreement you said, the moment nimemaliza pesa yangu inaingia.
agreement kila saa inafaa kwa hivyo. Hiyo agreement. Kazi hiyo ni piece work, hiyo ni piece work.
Wewe ulikuwa unajua nikimaliza kazi na nilikuwa nishakwambia na tulikuwa tushasema deadline ni leo.
Freelancing is a piece work.
So nilikuwa niki submit leo cheki yangu
Ganji ziingie.
Ganji zenyewe hiyo masaa ya.
I reflect mbaya sana.
ikwe on.
Yeah.
Ananiambia if you can't wait until Monday then we don't have a business here.
Oh shit.
Akasema hivyo.
Yeah.
And that's how it ended.
Na vitu ushapitia mingi kwanza.
Sikuongea na yeye.
Wow,
Nilimwambia ni sawa.
so that means hata ungemtumia hakuna kitu ungepata. That's what it means.
Wow, that's bad work.
Wow, that's so bad.
Very bad.
Ai, nilitumia pesa yangu, nilitumia fare yangu, pesa yangu kulipa mtu wa drone, energy yangu, alafu
So sorry. I can imagine kwanza hiyo ya drone niko sure ilikuuma.
Light yako kuamulikia kwa.
nikakosa hata pesa ya hizi time. Hakuna kitu baya.
Na time kwenda kazi.
Alafu nikakosa kwenda kazi ya night shift.
So umepoteza times, hata si times tu, umepoteza yani kila kona.
It was na nimenyunyizia nini za vitunguu za watu for free.
Yeah.
Juu ya lift.
Lakini uliletewa vitunguu, labda ulipatiwa.
Hata ni
Nilikuwa nalipia lift ndugu yangu.
ah, manze. Ah, hiyo ilikuwa worst.
Angalau. Si hata angekwambia utoe pesa tu kabla ya kunyunyizia mimea.
Cindy.
Unajua imagine ni
Hiyo ni worst.
I think that was the worst.
saa 1, alafu mtu
Apart from ile
Umetoka. Kwanza ashachoka.
tumeshinda siku mzima tumechoka sisi wote.
God damn.
Sasa ushatutoa kwa njia tukaangalia shamba yako.
Umetuingiza kwa mavitunguu.
Si ungekuja kesho wewe.
Hiyo vitunguu sitawahi sahau akia.
yo nilinyunyiza maji hapo hivyo.
Wow.
Wa
Now, moving from your worst, I'm sure you have also gone to the best shoot that you feel like, wow, inayo nimefanya. Give us that story as we wind up.
Ay, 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 ay. Ilikuwa harusi ya wazungu.
Ah.
hey.
Ilikuwa ya mzungu na Mkenya.
Hadi wazungu.
That was the first time nimeingia kwa limo. Ai!
Damn it, hata mimi sijaingia
Wacha.
Ni hata naiona ingia tu kwa highway.
kwa movie.
Alafu
Yaani nilikuwa hai.
Kwa movie.
Nililipwa vizuri.
Aha.
Kitu ya kwanza nililipwa vizuri, tulibebwa vizuri, chakula ulikuwa unakula chakula unataka.
Chele iliingia. Wow. Kameramani kabla.
Kwa self service.
Na tukadeliver vizuri na nikapata kazi ingine bado.
From that ukapata ingine. Now you see, every story, yani in your own picture, it tells a story. Yani kila picha unachukua kuna story behind it.
Kuna story behind.
As a photographer. Yani niko sure kuna picha unaweza nionyesha hivi, it's a very simple pic, but the story behind it, hata wewe unaiangalia hivi unaanza kusmile tu.
A lot of memories kwanza.
Uko like, wow, okay, hii picha imenikumbusha and it's just a simple story.
Nikianza kukuelezea hii picha hatuwezi maliza nini.
Hatuwezi maliza hizo story. Yeah. So it was so nice having you, manze. My people, kuna story ingine ya another company still has to tell us, but he will.
Hata sijakuuliza mambo ya gifting, time and oh,
Si ndio atakuja hiyo usiguzie. Sasa
Tutapiga next episode.
before tumalize, like ukigift saisi una gift, like una gift wasee, like mademu ana gift maboy sana ama ni maboy wana gift mademu sana?
before, okay. Ah, by the way,
Like girls wanaonyeshana effort ama utuguzie tu.
Hii side ingine, actually most of my clients ni madem.
Ni mademu.
obvious.
Like maboy wakigift mademu ama mademu wakigift maboy?
Obvious.
Madem akigift madem. Bestie, best friend.
Our gift maboys wa
Lucy mwanionyo.
But kuna mmoja
moja out of zenye naonaga,
alinunulia boys, alichukua package ya 15,000 for boy.
Hey, 15 Mungu tuma kaa huyo pande yangu.
Oh, ndio the largest, yeah.
But vitu za wanaume nazo zinakuwa expensive in a way.
Yeah, sure. Ah.
So wanaume sijapata packages zao sana, but mademu ndo wanasurpriseiwa sana.
Wana surprise sana.
So,
How much is it?
Na mademu pia wana surprise mademu. Mama boy pia si tu embrace hiyo.
to embrace.
Tugiftiane. Mimi si ati mkae.
Keki kishaanza
Unaona?
mi si uliona alini gift chocolate.
Nimgift chocolate inafaa
Niko karibu kutoa
Ah,
kuwa hivyo.
point lakini haitaki kutoka.
nani nika anataka kusema point mbaya, that's why he don't.
Lakini maboy gift tunafaa kupata like from another boy inafaa kuwa something different. Si unitumanishie flowers manze, man.
Ma chocolates na flowers takaa weird.
Unatumanishiaje flowers
Wewe
Yenyewe ukini
manze?
ilikuwa weird nikupea chocolate.
chocolate nitakula.
Na ilikuwa weird.
Hello, lakini ungenipea flowers ningeanza kukuita
Eh, flowers ingekuwa something different.
Give, hapana. I'm giving you your flowers, literally. Giving you your flowers.
your flowers
Yeah.
Hata chocolate.
literally.
Imagine unatoka tu tao alafu mpatane na mtu akupatie chocolate.
What's the
Masculinity itawamaliza nyinyi.
See, kuna vitu zingine tu out of two, kama mimi mtu atanieka in that state of mind, siwezi fikiria kuendea kwa
Ehe. Maboy.
But kitu mimi nitaambia watu na nitawaambia nyinyi kwanza kama mandugu zangu ni let's learn to appreciate each other.
Eh.
Yeah.
Oh.
Each other. It really means a lot. Mimi acha niwaambie, mimi nishaipewa flowers. Asi flower, nishaipewa a flower. Mimi nilikuwa tumechill, tulikuwa tuna shoot.
Hey.
Then best yangu dem akakuja na a single rose.
Wow.
Hata before nianze, nilisikia fit.
Before, no, that's the story behind gifting.
Wow.
Hapana.
Ah,
Ah, wewe wacha. Hiyo niteni juu ya time.
the other episode.
Juu ya time niteni next episode ndawapatia tupige tu story, tupige ya gifting.
Sawa, sawa.
Kama tutapata time tupige ya reach out.
Reach out. Yeah.
Hata mi nikipata manzi niko karibu kumgift.
Ukipata manzi.
Nikimpata.
Wangu wako lakini ako mbali, so siwezi waambia mgift.
Pia mimi niko na penzi jipya.
Lakini si unaweza mtumanishia tu. Oh.
Ah! Ah! Hebu lakini wewe mambo yako mapenzi, unajua tukiguzia mapenzi wewe haunanga nyota kusema tu kweli.
Penzi jipya la Instagram. Hiyo ni behind the scenes. Jamani, nina nyota.
Ananga nyota.
Wananitaka sana mimi.
Huyu ndugu yangu wanakutaka sana lakini wewe hutaki.
Nyota ni mimi siwataki.
Ama labda okay, unapata unamtaka lakini
Mtakano haiko. Like
Unajua
kuna mahali
hiyo
acha nikwambie, ukisikia mwanamke amekwambia huna nyota, si ati huna, ni huna kakitu, huna pesa.
mnafika huko.
Siku hizi nyota ni pesa. Ukiona pesa, nyota uko nayo everywhere.
Nyota ni pesa.
Lakini pesa ndio nyota siku hizi.
Pesa ndio nyota.
Wow.
Wakisema sina nyota, najua sina pesa. Usikuambie, that's a polite way to tell you, you know what?
Way of telling you
Go get some cash. Go get some money.
and come back.
So sasa
Go get your worth.
But do
sina nyota.
Alafu urudi.
you like, can you like advocate for people dating without money? Like can you, unaweza ambia boys aanze ku date bila?
Kwa nini una date bila pesa? Si kwanza tafuta pesa kwanza.
Ngoja sijakuuliza swali.
Tafuta pesa kwanza.
Nataka CEO aongee.
Tafuta utamgift na nini?
Unajua CEO alianza hii mambo kitambo. Maybe ako na experience.
Ukitafuta mapenzi, tafuta pesa kwanza.
Si ndio?
I like that.
That's true.
Utagongewa ndugu yangu.
Telling from experience.
Kona. Kwanza wewe niko sure nikikuita pale pia story uko nazo 1 2 3, huyu alifanya hivi, huyu hata huyu najua.
Ay, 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 ay. Mimi niko na story.
Najua.
Unajua sasa naweza kuwa therapist wa mapenzi. Kile nimepitia, but I've learned a lot from relationships. But I've been in just four relationships.
First hand experience ama second
Four.
4.
hand experience?
Four, just four.
How old are you, Mr. CEO, right now?
23 kumaanisha 19 90, kila mwaka.
Direct unasema?
Kila mwaka. 1 1 1 1 1 1 1.
Acha director.
Oh, tunamalizia. Sasa mimi kila mwaka kwanza kuna mwaka
Kila mwaka, kila mwaka, eh? Yako ni
Ulianza, acha tuanze. Ulianza kudate ukiwa how old? The first relation.
immediately after high school we dated for 6 months. Yes, so that was my first love. We dated for 6 good months happily. After that nikasimp for another until mwaka ikaisha.
6 months unhappy.
Wa ukisimp tu huko tu.
Nikisimp nikiitisha for a second chance come January.
Wa
Juu tulianza kudate naye January.
so shida ilikuwa ni wewe.
Ah, shida ni nyota. Si nimekwambia shida ni nyota.
Si unaona mvumilivu huona da sana.
But
Ya, uona dust.
Da.
Mbaya.
ya mwisho sijui ilienda aje. Juu nilikuwa na kanyota kidogo, kanyota kalikuwa kameanza kung'aa.
Kung'aa.
Kalisi
Akakazima. Sasa
hawataki wake.
Waki. Inajaribu kuwaka hivi iking'aa sana hivi wanakuja.
lakini sasa hii natafuta penzi jipya, lakini before nipate penzi jipya, wacha nitafute nyota.
Tunakadili. Oh.
Nyota kwanza. Umesema nyota ni pesa.
Ukiona nyota utagongewa. Ukiona nyota hata unaweza kuona wasichana watatu.
Sure.
Unajua mimi ni Muislamu. Nataka wasichana watatu.
By the way,
Girlfriend, si bibi girlfriend, three girlfriend.
Oh.
Kama mko ready kukubali kuwa watatu.
Solomoni
Three girlfriends,
Ah, mimi Muislamu, mimi Muislamu.
huyu hapa.
one wife, three girlfriends.
Solomoni.
Nataka kupractice before niingie kwa marriage, nijue whatever I'm putting myself
You are getting into.
Now, is it allowed like to date?
into. Ah, no, you're not allowed to date.
So unafaa kumari.
Unajua hata mimi I'm not having sex still marriage. The person I'm dating all the
Ah, na cut that one. Cut. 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 Cut.
Ay, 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 ay.
Umeanza kusound kama mtu mwingine tunajua.
Anyway, sawa, nimenyamaza,
Kazi yake ni uongo tu. Umeanza
Before tuendelee, guys, time is not our side. Mr. CEO is going somewhere else.
Yeah.
So waambie kitu before
good one.
Maze, muniite tena kwa hii
tufunge.
Lazima
podcast.
Lazima tukuite, hiyo lazima. My people, who lazima tumuite tena.
hiyo ukikataa kukuja itakuwa juu yako sasa.
He has so many stories, but time is not our side. Eh? Malizia kuambia kakitu.
Mimi ningependa kuambia watu, especially young men, young men, ningeambia mtafute nyota kwanza.
Young man. Tutafute nyota.
Eh? Nyota ndo ya kitu ya muhimu. Msianze kusema oh, hawa baba wanatugongea. Hapana, ni nyota, unawako na nyota.
Unataka brightness na una nyota, utatoa wapi?
Tafuta nyota.
Utatoa.
And then the other thing that I emphasize tena, in your early 20s ama in your 20s, do as many things as you can.
20s. Usitaki kukuwa employed kwanza. Wait, me, I want to wake up that one.
Do as many, ukiget employed pia ni sawa, but
No.
Lakini
try to invest.
I'll correct you on that. I think nowadays kitu inaharibu young brains, young growing creative minds is like kukimbia.
Sema tu Gen Z.
Gen Z ni kukimbia to employment. Venture out into what you want. If your family wanaweza kusaidia, aki wallahi, you'll definitely. If you have passion, go with your passions. Passion ni kitu yenye itafanya, do you know, passion and disciplines beats like talent beats kila kitu.
Hard work and certificate everything.
Discipline na passion, you are good to go.
Gorgeous.
You are good to go. Ama nimechukua maneno yako?
Uko sawa tu, but unajua mimi after nimemaliza mimi by then niliandikwa once, sijaandikwa tena.
Si unasikia?
Oh, so ushaiandikwa?
Mimi nimeandikwa. That's why nawaambia msiandikwe.
Nimekuwa facilitator na kakataa na mshahara wangu. Nilikuwa mwalimu na nikapatiwa I was awarded as the best teacher.
Hey!
But group yangu ikagraduate. Niko hapo, I was, kumbe walimu wanasikiaga vizuri.
Shule wapi?
Mimi na walimu ni hivi.
Siwezi taja hiyo shule, siwezi taja, wapatake alikataa na mshahara yangu. Na unajua nilikuwa nalipwa pesa ngapi per month?
Ngapi?
8,000.
8. So it was better. Sasa mimi niko na the same story as you. After high school nilienda nikakuwa teacher.
Na mimi ni after college.
Oh, after college.
Na imagine nilikuwa naingia shule nimepiga suti hata kuliko huyo mwalimu. Na napiga 8,000.
Mimi nilikuwa nalipwa 10.
But the joy was I was teaching something I love, and I was si mambo ya stima tu.
You loved. What were you teaching? Okay. Oh, okay.
Na nikasikia vizuri sana nikiona wanafunzi wamegraduate. Kuna some of them napatanaga nao town. Kuna mmoja alienda ka advance.
Nasikia tu poa.
Wow.
Nice.
Ukifurahi na hiyo story.
But mimi ndaambia hivi na nita emphasize.
That's nice.
Lakini wewe kutumika kale kakitu ni huyu nilikuwa namjua. Huyu ni mimi nimefunza. Huyu
Hapana. Hata watu wengi hawajui kama nishaikuwa mwalimu.
Sasa hata mimi hiyo nimejua saa hizi.
hata mimi. Wow.
Juu sijailipwa.
Na uko na stories mingi hujaili. Niko sure hata after hiyo kuna ingine bado.
But nilipwa mshahara ya kwanza nilikuwa mafutani, nikaenda ai 8000 imeingia hivi M-Pesa.
Ulikuwa unasikia
Ai hey, hii pesa yote.
8 hii pesa yote.
Nikaenda nikanunua viatu na nikaongezea suti.
Wow.
Damn.
Hiyo time nilikuwa nashonewa suti na 4500 sana.
Na unajua unapenda masuti sana. But they, guys, go follow his page Alfanny. Zote uko na pages mingi, so wakufollow ile main Alfanny, Alfanny Graph ama Alfanny.
Walifollow account yangu personal ndio napost kila kitu.
Yeah. So waende waangalie masuti hapo kijana, ukitaka kuanza kuvaa official, huyu anataka kutransition aache kuvaa kama yoyo.
Si unataka kukuwa CEO.
Toa kitambi kwanza, toa kitambi.
Kwa nini nifikiria kitambi cha necessity ndio ukuwe CEO?
Hapana. Suti inakaa vizuri bila kitambi.
Umeona waheshimiwa wangapi wana kitambi?
Wewe ni mheshimiwa.
Utajiri hapa umeona ako na iPhone na
Sina ubaya.
Bas tajiri
Samsung wote.
10
ndio
Tajiri huyu.
01.
hiyo tajiri na usikuwe na kitambi na gym kama
Enda gym. Nashindianga kukuambia tuende gym. Hadi tulienda nikaangalia hapo the best gym hapo.
In Kikuyu land kitambi ni wealth.
Sitaitaja.
wewe.
Ukiwa na kitambi like hata future iko sawa sawa.
Wasichana wangu si mnanidanganya na mnasema mnataka nyota.
Labda nimebeba nyota kwa kitambi.
Ndoto yako ni iko kwa kitabu. Anyway, my people, it has been Tribe 18. Stay wild, stay woke. Wacha izunguke. Till next time, adios. Top Shora.
Top shot.
Talk shorter.